Wakenya wenzangu, hii wakati sasa imefika, nataka tuongelee kuhusu hili swala la ukabila. Specifically nataka kuongelea kuhusu Waluhya. Hili swala la ukabila. Mimi ni mtu mkubwa, nimezaliwa hapa Kenya, mahali panaitwa Bungoma County. Nimekaa town since 2010. Nimekaa Eldoret, nimekaa Kiambu, nimekaa Mombasa, nimekaa Nairobi, nimekaa Kitengela, nimekaa Ongata Rongai. Huko Eldoret nimekaa mahali panaitwa Marakwet. Eldoret town nimekaa. Kwa nini nimetaja hizo matown zenye mimi nimekaa? Watu wengi wanaongelea kuhusu Waluhya. Mbona Waluhya hawana ukabila? Wakenya wenzetu, mbona mnapenda ukabila? Kwa hizi matown nimekaa na kabila mbalimbali. Wengi wanajiuliza mbona Waluhya hawana ukabila? Hawaungani Wakenya. Na unajua Waluhya wanashangaa na nyinyi. Wanashindwa mbona mnapenda ukabila. Hili swala nimeongelea leo sababu kuna venye imenikuza. Ni kama jana nilisikia video kutoka kwa Mheshimiwa Kaluma MP, full MP, anasupport ukabila. Na yeye support ukabila, anasupport ethnicity. Akili yake yote ina focus Bukusu, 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 Bukusu. MP Kaluma anasema mahali penye Bukusu anaenda, sub ethnic za Waluhya zote zinaenda against. Hivyo ndivyo yeye anawaza. Bukusu amesupport Raila Odinga 2002 akiwa na Wamalwa Kijana. Hata tuanzie nyuma, Bukusu alikuwa na Masinde Muliro. Masinde Muliro ametembea na Oginga Odinga. Tumekuwa na Wamalwa Kijana. Wamalwa Kijana wakati walifurukusana tu na Raila Odinga kidogo, before hiyo alitembea na baba ya Raila Amolo Odinga. Kabla Raila Odinga wafurukusane hivi, wafurukusane hii hapa na pale. Hiyo ni Bukusu. Wamalwa Kijana ni Bukusu, alikuwa na wafuasi. Ametembea na Raila Amolo Odinga. Akatoa Moi, akaweka Kibaki. Hiyo ni Bukusu. Nakumbuka nimesema alikuwa na wafuasi wake pia. Sifuna, hata kabla Sifuna, Wetangula ametembea na Raila Amolo Odinga. Wetangula alikuwa na wafuasi, na hao ni Wabukusu. Sifuna amekuwa Secretary General wa Raila Amolo Odinga for more than 13 years. Hiyo ni Bukusu. Sifuna kuna wafuasi. Kaluma anasema Bukusu, Bukusu, Bukusu. Ni kama amesahau historia ya Bukusu. Sifuna for more than 13 years.
Raila mwenyewe alifukuza Wetangula kwa kiti cha Minority Senate. Wajaluo wakafurahia, wakasema sasa haka kakona kura kani? Weta akawaambia aje, it will be noisy, messy and with the consequences. Wakasema sasa haka kanaongea nini haka? Bukusu wakalia. Kumbe Raila anajua kuna venye amecheza. Alikuwa ashachukua watu kadhaa. Alikuwa amechukua George Natembeya, huyo ni Bukusu. Alikuwa ameshachukua Wangamati before, by then alikuwa ni governor wa Bungoma, huyo ni Bukusu. Alikuwa ameshachukua Wamunyinyi, huyo ni Bukusu. Alikuwa ameshachukua Mukhisa Kituyi, huyo ni Bukusu. Alikuwa ashachukua Eseli, huyo ni Bukusu. Alikuwa ameshachukua Musikari Kombo, huyo ni Bukusu. Na wote walikuwa na wafuasi wao, ndiye akafukuza Wetangula akijua amemaliza Bungoma. Kumbuka tuko na chuki. Kifo cha Wamalwa Kijana, kulingana na mawazo yetu, ni Raila ndiye aliua Wamalwa Kijana ndio atawale the whole of Western Region, na akafaulu, akamutoa na akatawala. Raila Amolo Odinga ndiye aliua George Saitoti na akatawala kwa Wamasai. Raila Amolo Odinga alipeleka mkono hadi kwa Wakamba, akatoa Mutula Kilonzo na akafaulu na akatawala kwa Wakamba. Raila Amolo Odinga, kulingana na mimi, alikuwa na mkono kuhusu kule Coast. Kulikuwa na mzee huko anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Kwa God. Code. Huyu mzee ameshiba. Mzee ameshiba. Palala. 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 Alikuwa anawika Coast. Raila Amolo Odinga ni kama alimtishia. Alikuza roho yake, moyo wake. Palala. Akaingiza mkia. Akaachana na mambo ya siasa hadi saa hii ukabila Kenya. Nataka nipeleke hii ujumbe kwa Kaluma. Mnaona Waluhya kwa wapumbavu. Sifuna sasa mmempeleka, tumerekodi. Imekuwa ni kupenda kwake. Mbona mnaleta chuki? Mnaeneza chuki kwa nini? Jamii zingine nimeona kwa social media kila mahali, kwa TikTok, Waluhya, Waluhya, Waluhya. Wakamba pia hivyo. Kama mtoto kakilia, lazima kakuza Mluhya. Wanafunza watoto kuhusu kakiwa kadogo, kwa mdomo yake, kwa mtoto Mkamba ni Mluhya, Mluhya, Mluhya. Wakikuyu pia hivyo hivyo hivyo. Wa Kenya, mbona hampendi amani? Nafurahia ukabila kwa nini? Niko na story. Ukiona paka amenyamaza, tafakari kwa nini amenyamaza. Ukiona paka amenyamaza, tafakari kwa nini paka amenyamaza. Kuna wakati nililea panya, paka. Paka akawa mkubwa, mnono. Nilimpea chakula.
Kwa bahati mbaya, panya akaingia kwa nyumba yangu. Panya akanisumbua pia, akala chakula akawa mnono. Kila wakati huyu panya alikuwa ametoboa mashimo kwa nyumba yangu. Nilikuwa najaribu kumuua, nashindwa. Na paka naye ilikuwa kwa nyumba, lakini paka nilikuwa nimempea jina Amani. Amani. Sababu hakuwa anasumbua na panya hapa na pale, alikuwa ni paka wa amani, kuleta amani, hakuwa na ubaya. Yeye bora ameshiba. Sasa panya alikuwa ameweka mashimo mingi kwa nyumba yangu. Alikuwa anaingia hii shimo, anatokea hii shimo, anaingia hii shimo, anatokea hii shimo. Akaja akawa na kiburi. Paka yangu alikuwa ni wa amani, order, order, order. Anapenda order. Hakuwa anasumbua na panya. Panya naye akawa na kiburi, akawa na tabia mbaya. Alikuwa kila wakati anasumbua paka. Anapita pita kwa paka, hata anamkuza kwa mdomo, anapika, anakimbia kimbia huku na huku. Paka amenyamaza tu, amani. Tukaishi hivyo, panya akimsumbuanga tu hivyo. Ipo siku moja nilichoona na macho, wakati paka alikasirika, alikula panya within a second. Alimkamata na akamtafuna tafuna akiwa amenona. Wakenya wenzangu, tafakari ya papo, tunapenda amani. Msichukulie amani yetu ikuwe ni ujinga. Msichukulie upendo wetu ikuwe kama ni weak point. Yeah? Yeah? Kumbuka hii Kenya bado ni mbichi. Hii Kenya ni mbichi. Mimi kama Mluhya naona Kenya kama kamurembo, kamurembo kadogo akachakomaa, na uko na mbio mbio, unajifanya panya, utakuliwa ukiwa mnono. Hapo ndio utajua kweli hii dunia na wenyewe. Nimeishi kuwaambia watu wa hekima, wa hekima, yule wa hekima aulize Mkikuyu, si Mkikuyu yako chini. Yule wale wakiwa wazee wazee wenye wamekuwa kwa siasa, kwa serikali, muulize Mluhya ni nani? Uliza wakale. Wale wazee wazee wamekuwa kwa serikali wako na historia ya Kenya, Mluhya ni nani? Jameni, hubiri amani kwa taifa letu. Toa jina la Mluhya kwa midomo yenu. Hubiri amani. Toa jina la Mluhya kwa midomo yenu. Tukianza kufunza watoto wa watoto wetu pia kuhusu ukabila, hatushindwi. Na tukiwafunza mtakubali matokeo. Tafakari ya babu. Tafakari ya babu. Historia ni mrefu, maneno ni mrefu, maneno yangu ni mingi, lakini juu ya wakati itabidi nipunguze story. Cha maana mnielewe.